Ni lazima tufahamu kitu kimoja. Nafikiri watu wengi wanafahamu, mimi nakumbusha tu. Ndio maana nimeanza na kusema ni lazima tufahamu kitu kimoja. Mapinduzi ya kiakili au ya kifikra au ubunifu unahitajika hasa kipindi hichi ambacho kuna misuguano mingi ya kimawazo, namna gani ya kujikinga na maradhi ya korona au ufumbuzi wa dawa ya korona. Leo nitazungumzia nukta mbili. Nukta ya kwanza, kwa nini watu wanasema hakuna dawa ya korona? Kwa nini watu wanapona korona? Tunasikia watu wanatumia dawa za asili na wakienda kupimwa wanakuta korona hawana. Na huku ugonjwa huo ukijulikana hauna dawa. Ila kuna baadhi ya nchi wameanza kutoa chanjo ya ugonjwa huo. Tufahamu kitu kimoja. Vipimo vinaonesha mtu ana tatizo, vipimo vinaonesha mtu hana tatizo. Lakini lazima muelewe kitu kimoja. Kuna uwezekano mkubwa sana kwa kutumia mali asili, mtu badala ya kuwa negative, ya kuwa positive anaweza akawa negative. Inawezekana kabisa. Lakini inawezekana zaidi dalili zote zile za maambukizi au dalili za maradhi yale ambayo yanasadikiwa labda ni korona yanaweza yakapata ufumbuzi kutokana na kutumia dawa za miti. Leo kila kukicha mimi napata salamu nyingi kutoka katika ndugu zetu wanaoishi katika kisiwa cha Zanzibar, wanaopeana dawa ambazo tumezitengeneza na tija inayopatikana na afya zao zinaimarika, ile homa kali, ile tatizo la kupumua linapotea na mambo yanakwenda vizuri sana. Kuna vitu viwili tu hatutaki kuvielewa. Kuna baadhi ya watu wanaamini ufumbuzi wote sahihi au wazo lolote sahihi sisi hatuna uwezo nalo. Wenye uwezo wa wazo sahihi na uvumbuzi sahihi ni wale ambao wako nje ya bara la Afrika. Kwa kuna mgongano wa kimawazo. Kuna mgongano wa kimawazo. Sasa kuna wale wanaoamini njia za miti ikiwemo kujifukiza, na kuna wale hawaamini njia za miti na hawaamini katika kujifukiza kuna mafanikio. Wengine wameenda mbali zaidi kama kujifukiza inaharibu mfumo wa hewa. Lakini kuna wengine hawataki tu kwa sababu labda za mtazamo anaosema watu wajifukize, labda wana mtazamo kwa mtazamo mwingine, anaosema watu wasijifukize nao ana mtazamo kwa mtazamo mwingine. Kwa hiyo nukta ya kwanza, tuache mgongano wa kimawazo. Vita yoyote huongozwa na mtu mmoja. Vita ikiongozwa na watu wawili au watatu, mtapoteza mwelekeo katika kukabiliana na changamoto za maradhi au za vita mnaopambana. Amiri kuu wa vita huwa ni mmoja, lakini atapotokea huyu akawa naye anachangia mapambano, huyu anaelekeza hivi, mtawapoteza wale watu ambao walikuwa katika njia ambayo inaongozwa katika njia ambayo ni sahihi. Na kumbukeni, usahihi wa matibabu ni mtu kupata ufumbuzi wa tatizo linalomsibu katika safari yake ya afya. Hili ndio jambo muhimu sana. Kwa hiyo nukta yangu hii ya kwanza, kuna watu wanaamini njia za asili na kuna watu hawaamini njia za asili. Wanaona njia za asili ni za kishirikina na hazina jawabu lolote katika kupambana na matatizo ya upumuaji au pneumonia kwa jinsi inavyoitwa, kutokana na kila mtu mtazamo wake jinsi ulivyo. Ombi langu na nukta yangu ya kwanza ni kuwaomba Waafrika wajielewe wako wapi na wanatakiwa kufanya nini hasa katika mgongano wa kifikra katika kukabiliana na changamoto za maradhi yanayowakabili Waafrika walio wengi katika bara la Afrika. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini mimi napenda kuwakumbusha tujiulize kitu kimoja. Kama wenzetu si wangevumbua, Waafrika wangekuwa wageni wa nani? Hili ni swala la kujiuliza, kwa sababu inaonekana hata wale tunaodhani ni wasomi Elimu yao haitoi ufafanuzi wa jawabu la tatizo linalowakabili wa Afrika. Wao hutegemea na uamini chanjo iliyotengenezwa na Warusi na mataifa mengine kama Amerika na kadhalika. Kwa hiyo bado kuna mapungufu ya taaluma. Taaluma zetu zinaonyesha kabisa hata wale tuliodhani ni PhD, ni master, ni degree, taaluma hizo bado hazina uwezo wa kutatua changamoto kikamilifu kutokana na matatizo yanayotukabili ya ghafla. Inaonekana elimu zetu zimeshindwa kukabiliana na changamoto za namna hiyo. Ndio maana kuna watu wanaonekana ni washirikina na kuna watu wanaonekana si washirikina. Lakini je, kama Waafrika mnatafuta ufumbuzi gani katika tatizo lililowakabili katika mataifa yenu ya Afrika na kupata jawabu stahiki ili mambo yaende vizuri? Hili ndio swali la kujiuliza. Utathamini cha kwako au utaendelea kuthamini cha mtu mwenzako, au utaendelea kujiona huna uwezo wa kufikiri na kutatua matatizo yako, na utaendelea kuona mwenye uwezo wa kufikiri na kutatua matatizo yako ni Mwingereza, ni Marekani, ni Mrusi, ni mtu mwingine kutoka katika taifa lingine. Lakini hitimisho la swali hili, mtu huyo unayemtegemea amepiga hatua kiteknolojia, ana uwezo mzuri kuliko wewe. Yeye akikosa jawabu, wewe unapata wapi jawabu wakati umedharau asili yako, umedharau vitu vya kwenu ambavyo ni taaluma ya kwenu ambayo inaweza ikakunasua kutoka katika dimbwi la tatizo lililokukabili na kupiga mbele katika safari ya maisha? Hii ni nukta yangu ya kwanza. Lakini lazima tuelewe sayansi ni nini. Nafikiri wasomi wengi wanaelewa sayansi. Sayansi ni kitu kinachothibitisha kitu fulani. Kwa mfano, mtu ana tatizo la figo. Sayansi inatuambia tatizo la figo liko kubwa kiasi gani na kiwango fulani. Lakini tujiulize, sayansi imetengenezwa, imebuniwa na nani? Sayansi imebuniwa na binadamu, lakini binadamu ameumbwa na nani? Binadamu ameumbwa na Mungu, ameumbwa na Mungu. Hakuna mtu anayekataa kama Mwenyezi Mungu ndo kaumba binadamu, isipokuwa kuna watu wamegawanyika makundi matatu. Kuna watu wanaitwa Waislamu, kuna watu wanaitwa Wakristo, kuna watu ambao hawana Mungu, yani hawana dini. Lakini ukienda huko mbele utakuta Budha, utakuta madhehebu mengi tofauti tofauti, kila mtu anaabudu kutokana na mtazamo wake na taaluma yake na elimu yake. Lakini tunaposema au tunaposikia kauli ya kusema tumtegemee Mungu, tafsiri yake sisi ni wa Mungu na kile tunachokiona bora ni cha Mungu. Kwa hiyo hatima yote ni kumweka Mungu mbele katika kutafuta ufumbuzi wa tatizo. Na kumweka Mungu mbele haimaanishi unadharau tafiti au haimaanishi unataka kuchanganya imani na taaluma ya sayansi. Haimaanishi hivyo kwa mtazamo wangu. Kwa sababu elimu ni kitu kingine na kina utaratibu wake. Imani ni kitu kingine, inayo utaratibu wake. Lakini anayeongoza elimu ni nani? Ni binadamu. Kwa unapomweka Mungu mbele wakati wa kutengeneza kitu kile au wakati wa kubuni kitu kile, unamtukuza Mungu wako na kumpa nafasi ya pekee, kwa sababu yeye ndio amekupa uwezo wa kiakili wa kuweza kubuni kitu ambacho kinaitwa sayansi au kitaongozwa na utaratibu wa kisayansi au kanuni. Kwa sababu kwa mfano ndege ili iruke ina vitu fulani vinatakiwa. Kwa hiyo anayerusha ndege, mhandisi yule, ana taratibu zake za kurusha ndege. Ile ndio taaluma ya kurusha ndege. Huwezi kuomba dua ndege iruke, hapana. Kwanza atawasha injini, pili ataanza kutambaa, tatu atakimbia, nne ataruka. Kwa hiyo kuna taratibu, kuna kanuni za kutengeneza kitu au cha kuongoza kitu, lakini kuna imani. Ndio maana ndege zingine za watu fulani wa imani, kabla hajaruka anasoma aya kumuomba Mwenyezi Mungu amjalie afike salama. Haimaanishi bila kumuomba Mungu ndege haitokwenda salama, kwa sababu inakwenda kutokana na mujibu wa kanuni zile. Kwa hiyo kuna kanuni na imani ni vitu viwili tofauti. Lakini kwa nini tunasema tumtegemee Mungu? Tunasema tumtegemee Mungu kwa sababu kanuni imeumbwa, imetengenezwa na mtu.
Na mtu ameumbwa na Mungu. Kwa unaposema tumtegemee Mungu, unampa heshima yake na utukufu wake aliyekuumba, kwa sababu yeye ndo anayekupa mawazo ya kufanya kitu ambacho kilikuwa hakiwi ili kiweze kawa. Kwa mfano mimi hapa nazungumza, natumia kamera. Kamera ina kanuni zake za kuweza kufanya kazi. Kanuni za kamera kama hazikutimia, mimi TR Msigwa sintaonekana vizuri kwa sababu utaratibu haukutumika. Kwa hiyo tusibeze neno tumtegemee Mungu, au Mungu ana nafasi yake na sayansi ina nafasi yake. Ni upeo mdogo ambao uliokithiri kwa baadhi ya watu kutokana na kushindwa kufafanua taaluma ni nini na Mungu nafasi yake ni ipi. Na watu ambao hawamwamini Mungu wataendelea kuheshimu kanuni ya utaratibu wa kile kitu ambacho wao wanakiamini, kwa sababu maamuzi ya kuamini ni maamuzi ya mtu binafsi kutokana na taaluma yake, kutokana na mazingira yake, kutokana na desturi ya maisha yake katika safari yake ya maisha. Lakini walio wengi sasa hivi, hata ukitizama Amerika, ukitizama nchi za Uingereza, majumba fulani ya ibada yanauzwa, wananunua watu wengine majumba, watu wengine wa imani nyingine. Kwa hiyo Mungu kila kukicha, kwa wale waliokuwa hawamwamini Mungu, kila kukicha wanaamini upeo wa Mungu kutokana na yale ambayo yanaonekana. Leo tulikuwa tunaona ndugu zetu wa Marekani wamerusha katika sayari ya Mirihi na chombo kimetua takriban imechukua miezi karibani 7. Ile ni taaluma na ni taaluma ya mahesabu. Siri ya mahesabu ndio imewezesha chombo kile kuweza kusafiri katika umbali mrefu sana, katika muda mrefu sana, tena katika sayari ya moto. Lakini wamefanikiwa kwa sababu wametekeleza kanuni ya taratibu ya kile walichokipanga. Lakini kwa wale waliorusha, kuna watu huenda wanamwamini Mungu, kuna watu huenda hawamwamini Mungu. Lakini kutokana na mtazamo wa kanuni na taratibu wameweza kufanikiwa kufikia katika malengo kwa sababu wametekeleza kanuni. Kwa hiyo korona ilipoingia, kuna watu wana mtazamo wavae barakoa, kuna watu hawana mtazamo wa kuvaa barakoa, kuna watu wana mtazamo watumie dawa za asili, kuna watu hawatumii dawa za asili. Leo nilimsikia shehe mmoja Kenya anasema Wamarekani wametangaza miezi miwili kutakuwa hakuna kabisa korona. Anajiuliza kwa nini sasa tuchanjwe wakati wataalamu wameshatuambia baada ya miezi miwili korona itapotea duniani. Kwa hiyo kuna vitu tofauti tofauti kwa kila kitu ambacho kinachotengenezwa na binadamu na kinachotokea katika duniani. Muhimu, na nimalize nukta yangu ya pili, sio kila jema unaloletewa ni jema, au sio kila wito mzuri utakuwa ni mzuri kwako. Hapana, lazima utathmini na uwe makini kwa kile unacholetewa ili ukichunguze kwa kina. Baada ya kuchunguza kwa kina, uchukue maamuzi sahihi ya kukitumia au kutokitumia. Watu wengi watapoteza maisha na watapoteza mwelekeo kwa sababu ya kukurupuka kufuata vitu ambavyo huenda havina faida ya kutosha katika safari yao ya maisha. Ni vizuri sana tukafanya tafiti kwa upeo wa akili yetu kutokana na kile ambacho tunatarajia kupewa, tuone madhara yake na faida yake. Lakini kwa nini, ndo namaliza mazungumzo yangu hapa, kwa nini wataalamu wetu wa ndani, kwa nini nchi za Afrika kama nchi moja moja hazijiwi na maamuzi sahihi na ufumbuzi wa tatizo hilo lililowatokea bila kutegemea kuvaa suti kwenda kuomba, bila kutegemea msaada kutoka nje ya bara lao la Afrika? Hili ni swali la kujiuliza, lakini hakuna kinachoshindikana. Ni kuchukua maamuzi, kupanua wigo wa tafiti, kumwelekea Mwenyezi Mungu kuweza kupata jawabu ya kila kinachotokea katika safari ya maisha. Mungu mbariki, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu mbariki TRMC. Makusudio na dhamira yetu ni kufika. Amini kwa uwezo wa Mungu tutafika. Ndugu Mtanzania, twende pamoja. Imarisha afya yako na dawa ya 4Energy.